Kutokea nchini Nigeria, haya ni makubwa zaidi mara baada ya stori zinazohusu mtoto aliyekuwa akijulikana kama mtoto wa marehemu Mohbad. Sasa hivi taarifa zilizopo ni kwamba imefahamika kwa uchunguzi zaidi kwamba mtoto huyu si mtoto wa Mohbad, kwa maana ya kwamba mama mzazi wa mtoto huyu hakuwahi kuliweka bayana hili. Ni mambo mengi ambayo yanaendelea kujulikana kutokea huko Nigeria mara baada ya kifo cha mtaalamu Mohbad, moja kati ya wanamuziki bora pia kuwahi kutokea huko nchini Nigeria. Hii ni story kidogo iliyokonga nyoyo za watu wengi, na hapa pia baadhi ya Watanzania kwenye jumbe wanasema kiukweli, kwenye maisha yetu wanaume wengi sana tunalea watoto wasiokuwa wa kwetu. Nafikiri hili limekuja kwa sababu baada ya Mohbad kufariki pia kulikuwa kuna namna inatakiwa kufahamika. Unajua kuna mambo ya urithi na vitu vingine vingi sana. Hii taarifa imekaje kaje? Hii ni Hot Chamber. Mimi naitwa Sambo, unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe kupitia press ya maoni hapo down, tukaenda sawa tu. Ukaniambia binamu, mimi naitwa Sambo Hot Chamber kutokea viunga hivi hapa, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Moja kwa moja ni kupeleke kwenye hii story na namna ambavyo hii makala imekaa juu ya huyu mtoto ambaye mwanzo ilijulikana kama ni mtoto wa Mohbad. Hii ni Hot Chamber, mimi nainukuu. Imeandikwa hivi: mazito haya yaliyoibuka kutokea huko nchini Nigeria, na hii imeandikwa na moja kati ya mwanahabari ambaye alilivalia njuga jukumu hili la kufahamu undani na ukweli juu ya mtoto huyu. Sasa hii story imekaa hivi. Marehemu Mohbad, huyu ni mpelelezi na mwandishi, anasema marehemu Mohbad imejulikana kwamba huyu hakuwa mtoto wake baada ya mwandishi huyu kufanya upelelezi, na mwandishi huyu anajulikana kama Kemi Olunloyo, anasema kwamba tafiti zake zimempa majibu ya kuwa Mohbad sio baba halali wa mtoto wake, bali babake halali ni Sam Larry. Huyu Sam Larry, kama ulikuwa hufahamu mtazamaji, huyu pia ni moja kati ya mshtakiwa kwenye mauaji ya Mohbad. Mwandishi huyu amewasilisha utafiti huu kwa kamanda wa polisi wa jijini Lagos juu ya upelelezi wake aliyoufanya na kufahamu kwamba huyu bwana Sam Larry ndio baba halali wa mtoto huyu. Ameandika mpelelezi huyo, ni nini ilikuwa dhumni la kifo cha Mohbad? Ilikuwa ni mbinu ya kumuondoa Mohbad na mali zake zote alizopata kwenye muziki ili zihamishiwe kwa mtoto na mke ambaye alimsaliti na kuwa na mtoto anayedaiwa kuwa ni wa Sam. Haya ni baadhi ya maswali ambayo huyu mwandishi wa habari alikuwa akiweka hapo. Lakini pia ameendelea kusema Sam angerithi mali zote za Mohbad akiwa kama baba wa mtoto, na kwa nini nimewatahadharisha wa Nigeria kuhusu kuchangia pesa kwa mama na mtoto ni kwa sababu kiasi cha naira milioni 30 kinatakiwa kishikiliwe na benki kwa sababu mtoto hajapoteza baba. Sijui kama mnanielewa. Yaani huyu mtoto ambaye alitakiwa kuchangiwa pesa hizi kwenye taarifa ni kwamba hajampoteza baba. Lakini pia ameendelea kusema hivi, okay, sawa, ameendelea kusema ziko wapi simu za Mohbad baada ya kusafirishwa kwenda na kutoka hospitali? Je, Mohbad alidhikwa akiwa hai baada ya kuchomwa dawa ya midazolam zilizoleta mijadala kuwa zilimpelekea kupoteza fahamu na kisha kuhangaika, maana shingo yake kwenye gereza ilionekana imevunjwa. Kwa nini Naira Marley alikaa kimya kuhusu vipimo vya DNA vilivyofanyika Dubai na alikuwa na makaratasi kopi ya vipimo? Kwa nini Sam Larry alikuwa anagombana na Mohbad kuhusu mtoto wake ambapo na Mohbad aligoma kumkabidhi mtoto huyo? Sasa haya ni maswali baadhi ambayo ameyaacha mwanahabari huyu, lakini kubwa zaidi yeye ana confirm kwa kusema Mohbad aliacha mtoto ambaye si wa kwake. Huyu mtoto ni wa Sam Larry. Nimekujuza pia kwamba Sam Larry ni moja kati ya washitakiwa ambao wanatuhumiwa pia kwenye hii kesi kwamba yeye pia anahusika na kifo cha mtaalamu Mohbad. Sijui kama umenielewa. Hivi ndivyo mambo yanavyokwenda mtazamaji. Hii pia inawaamsha wanaume wengi huko mliko kufuatilia undani wa watoto wetu tunaoishi humo majumbani. Just imagine Mohbad mpaka leo nafikiri alikuwa anafahamu kama kijana ni wa kwake, lakini Kwa mujibu wa mwandishi ni kama imewahi fanyika pia vipimo na kulikuwa na mgogoro juu ya mtoto huyu. So Sam Larry pia anatajwa kwamba moja kati ya watuhumiwa wanaohusishwa na kesi ya kifo cha Mohbad. Maybe alimuua kwa ajili ya haya mambo ya mtoto na mambo mengine mengi ambayo yanatajwa humo ndani, si ndio? Mimi naitwa Samba, hii inaitwa Hot Chamber.